Kana kwamba kiboko ni mkali, lakini mbona huyu yuko karibu na watu?
Huyu ni wa kiume. Aweza kuwa akawa amefukuzwa na baba yake huko.
Oh, lakini ana mdomo mkali sana.
Hapana, huyu hawezi kufanya madhara yoyote.
Hana madhara eh?
Ndiyo.
Okay. Ah, safi sana. Kwa hiyo unaweza kumsogelea mita ngapi?
Lakini hapana, ukimsogelea anaweza kukuua.
Anaweza akakuwa eh?
Ndiyo, yaani unatakiwa unarudi kidogo huku unapandisha, maana ndivyo walivyo hawa.
Oh.
Ni wakali sana.
Haya kazi.
Nashukuru kwanza kwa kufika maeneo ya Chato.
Ndiyo.
Unamuonaje JP huyu ndio?
Nimemtazama huyu ndo mnasema sijui ndo mali asili hapa Chato.
Huyu anaitwa ni tembo ni nini? Ni kiboko.
Huyu anaitwa kiboko.
Kwa hiyo kwa mahali ya Chato huyu ndio kiboko. Kwa hiyo kuna mahali asili au anazagaa tu?
Kuna mali asili kwa sababu kuna bridge, lakini sema waga wanatoka saa nyingine wanatoka mbali kidogo.
Ndio. Kwa hiyo unamaanisha huyu ametoroka bridge?
Kwa sababu bridge pale na pia ziwa lipo na pia wametoka ziwani kama unavyoona hapa ziwani pia ni kama tu ni hifadhi na yenyewe.
Ndio.
Kuna wanyama wengi tu ndugu. Unaona wanyama wengi.
Ah, kumbe maana yake ila hapa ni Chato sasa sijaelewa. Hapa ndio bridge au?
Hapa sio bridge, lakini ni Chato, lakini ni karibu na bridge.
Ina maana unamaanisha hao wanyama wanatoroka hadi wanatoroka bridge.
Kwa sababu saa nyingine tunajua kama jinsi wanyama hawana akili. Kwa hiyo nyama hajui makazi.
Hapana, usiseme kwamba wanyama hawana akili, wana akili. Unaona kama huyu ana akili, anakula, anashiba, ana relax. Unaona mdomo wake unaweza ukaupima kama inchi ngapi?
Kubwa sana kukadiria.